Sio nzuri kabla ya kutumia dawa hizi, lakini baada ya kuanza kutumia akaanza kuona mabadiliko.
Mm. Mm.
Nilikuwa naumwaumwa vifua sijui nini, vikawa baada ya kutumia dawa hii hata vifua vikaisha tu vyenyewe, hata sikutumia dawa za hospitali.
Mm.
Na afya yangu kaanza kuona kidogo inarudi kuwa imara. Zamani nilikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri kabla ya kutumia dawa, lakini baada ya kuanza nimeanza kuona mabadiliko ya mwili, naona afya yangu inaanza kurudi kama kuwa hali nzuri.
Mm. Mm. Kama zamani. Ni dawa aina ngapi ulitumia wakati wa kutafuta ufumbuzi kabla ya dawa yetu?
Sijawahi kutumia dawa yoyote za kutafuta kutibu, hapana.
Mm. Uliwahi kupima vipimo vyote ambavyo vina kupa picha taswira ya ugonjwa wako kabla hujala dawa yetu? Hujawahi kupima?
Nilipima tu cha kawaida basi.
Ulipimia hospitali gani?
Ni mara kwanza nilipimia hospitali za kule kule kwetu Majohe huko wanaita hospitali inaitwa Majohe kule.
Au unaishi Majohe?
Naishi Kigogo kule. Wanasema.
Kigogo. Kigogo kuna hospitali gani?
Sasa ukienda Majohe ndo kuna hiyo hospitali inaitwa Majohe hospitali.
Majohe hospitali. Wewe unadai umepata mafanikio na kipimo kinaonyesha wiki, lakini kwa damu hii nimekwambia tu kabla sijapima, hii damu ndio ile damu korofi ambayo ni nyepesi.
Mm. Mm.
Damu ikiwa nyepesi,
Mm.
majibu ya kipimo yanakuwa, lakini sio vile ambavyo inatakiwa. Kwa nafikiri kubadilisha aina ya dawa, aina ya dawa, alafu upime ndani ya siku 4 3, hasa 4. Siku 3 kamili unakuwa umetumia, alafu siku ya 4 tunapima.
Sawa.
Kwa mtazamo wangu ni kuongeza tu vitamini C na kutumia vyakula, matunda yenye uwezo wa kuongeza vitamini C, ndio unaweza ukatoka kwenye weupe wa kipimo ukaja kwenye negative.
Mm. Mm. Oh, sawa.
Kwenye negative ndio inaweza ikawa afadhali. Bila hivyo hapa tunaweza tukakata mwaka hapa hatutoki.
Mm.
Na ukicheki viral load itakuwa 0, ukicheki mwili wako utakuwa sawa tu, lakini kipimo kitakuwa wiki.
Kwa hiyo ni kuzingatia.
Kwa ushauri wangu mimi ni kula vyakula vyenye uwezo wa kuongeza vitamini C kwa wingi
Ndio. Mm.
na kuepuka vyakula vya mafuta. Hayo mafuta kuviepuka navyo, ukiviepuka navyo hii hali na kipimo kinapauka, hakiwi chekundu.
Ndio.
Mstari unatoka lakini unatoka ukiwa hafifu na unakuwa umepauka. Sasa hutakiwi hivyo, unatakiwa uishe kabisa.
Ndio.
Unatakiwa uishe, uondoke. Sasa ikishaonyesha ishara hii, maana yake uko sawa, lakini ile madhara ya ukosefu wa protini au vitamini ya mafuta ndio bado inachukua ikopi.
Mm. Bado ya
Kopi na inabaki. Sasa huu sio ugonjwa, huu ni kopi memory wanaita kwa lugha yao hiyo, wanaweza kuita antibody, antigen, zote zinakubaliana na hii
Mm. Mm.
kitu.
Nashukuru sana. Natumaini kupata matokeo mazuri. Maana nimepata mchumba nataka kuolewa. Changamoto inayozuia ni hiyo hapo.
Basi fanya hivyo ili isizuie, ili ukaweze kuolewa.